Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Taraji. Taraji ni kati ya wajukuu wa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambao wanakubalika sana Instagram, lakini pia ukiingia TikTok pamoja na Snapchat utakutana na vitu mbalimbali na vituko mbalimbali ambavyo Taraji huwa anavifanya. Ndio maana watu wengi sana wanapenda sana kuingia Instagram kuona kwamba leo hii Taraji amefanyaje, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kufurahisha kutoka kwa Taraji. Lakini kitu ambacho kinavutia watu wengi sana kuhusiana na Taraji ni namna ambavyo Taraji anacheza, namna ambavyo Taraji ana act kama mtu mzima siku nyingine, na watu wengi wanasema kwamba yule ni kibonge mwepesi kweli kweli. Kuna video mbalimbali ambazo Mama Diamond Platnumz huwa anazishare sana kupitia Instagram zikionyesha kipaji kikubwa kabisa alichonacho Taraji. Sijajua rasmi kwamba sasa hivi Taraji anatimiza miaka mingapi, lakini kuna vitu ambavyo Taraji anavifanya kiukweli kabisa vinafurahisha watu wengi sana, na ukiangalia juu juu utaweza ukahisi kwamba huenda ni mtu mzima. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kwenye siku ya birthday ya Taraji na watu wengi wanasema hii imekaaje. Siku ya birthday ya Taraji ambayo ilikuwa ni jana, kuna posti mbalimbali ambazo mara ya kwanza kabisa alianza kuposti mama mzazi wa Diamond Platnumz akielezea namna gani ambavyo anampenda mtoto huyu, lakini akasema heri ya siku ya kuzaliwa mjukuu wangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie furaha na maisha marefu zaidi. Huyu ni mama Diamond Platnumz akimtakia heri ya kuzaliwa mtoto wake huyu, mjukuu wake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Taraji. Lakini kwa bahati mbaya sana hatujapata zile picha official kabisa ambazo wamepiga photoshoot na nini. Kuna picha mbalimbali tu ambazo wanatumia familia na ni picha nzuri tu. Sasa kasheshe imekuja pale ambapo Esma Platnumz amemposti mtoto huyu kupitia akaunti yake ya Instagram na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kwanza kabisa Esma Platnumz ni mtu mwenye furaha sana, moja kwa moja akachukua picha zake mbili pale akaposti kupitia Instagram yake account na akaweka pale akasema, mwanangu Taraji, heri ya siku ya kuzaliwa. Esma alimuishi kwa uzuri tu. Lakini pale chini tunaona comments mbalimbali za Watanzania na watu mbalimbali ambao walijitokeza kwa wingi kabisa na kuanza kucomment pale chini kuhusiana na Taraji pamoja na muonekano wake. Hili jambo lijaanza leo, lakini leo hii watu wanasema Esma Platnumz itabidi afanye juu chini kwa sababu hili jambo si la kawaida. Watu wanamuona Taraji kama ni mnene sana ukilinganisha na umri wake, wanasema Esma fanya juu chini, umri huu wa mtoto huyu hafai kabisa kuwa mnene kiasi hiki. Of course watoto wengi wanapendeza sana kuwa na afya njema, wanene, lakini watu wanahisi kwamba Taraji ni kama amezidisha. Hivyo watu wanasema kwamba Esma Platnumz tunakuomba, hatukwambii kwa shari, hatukwambii kwa ugomvi, lakini tunakuomba kwa roho moja tu ya upendo pamoja na amani. Tunaomba mtoto huyu uweze ukampunguzia lishe pamoja na vitu mbalimbali anavyovifanya ili mwili wake upungue kidogo, kwa sababu sasa hivi ni mnene sana na unene huu utaweza kuwa na hasara hapo baadaye. Lakini pia kuna issue za muonekano na nini zinakuwa zipendezi kwa mtoto mdogo kama huyu kuwa na unene wa namna hii. Watu wanasema Esma itabidi afanye juu chini, kwa sababu unajua Taraji anacheza sana, ni mtu ambaye anafanya mazoezi sana, lakini mwili wake upo vile vile na bado anakuwa ni mnene bado. Hivyo watu wanasema kwamba kama hapungui unene kwa kucheza, basi itabidi aanze kupungua unene kwa kula vyakula vizuri na kuanza kufanya diet nzuri kabisa ili mwili wake upungue kidogo tu, aweze kuwa na mwili portable, aweze kuwa na mwili mzuri, sio mwili wa sasa hivi ni mnene sana. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamshauri Esma Platnumz sasa hivi aweze kulifanya kwa ajili tu ya kumfurahisha mtoto wake, pia aweze akapungua kidogo unene wake. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.